Hapa ni mitaa ya Kibaha hapa.
Mbona kama ni wa mayai au ni nani nini? Hawa ni kama wa mayai eh?
Tumekuja kwa mteja wetu hapa.
Mm.
Amechukua boksi 20 za broiler.
Yewo mi.
Boksi 20 hizo.
Mbona mimi mweusi?
Sehemu ameandaa kuweka ni huku. Ndio eneo ameandaa kwa ajili ya kuweka vifaranga wake. Hii inaitwa brooder kitaalamu. Huku ni sehemu ya kulelea nini? Vifaranga. Hapa hii sehemu umeona hivi ni ya kuweka maji ya dawa ili kuingia bandani kama unavyoona. Pakashaweka, kashaandaa mazingira mazuri. Hilo ndio jiko la joto. Huku kwenye vyombo vya chakula kaweka glucose ili kuku wakifika anapiga glucose pata power. Hapa kitu ambacho anatakiwa kuongeza sasa hivi, anatakiwa aweke magazeti. Sababu hapa anaweka vifaranga wote hapa, box 20, vifaranga 2000 anaweka hapa. Hili ndio jiko la mkaa hili. Na sio mara yake ya kwanza kufuga, amefuga kabla na anaendelea kuwa na mifugo. Kama unavyoona hii ndio banda lake hili, kama na banda hili, kuna hili hapa na mengine haya. Banda makubwa sana utajiri. Ila banda hili anaendelea na bata, unaona ana bata wengi sana. Huko anaendelea na bata. Unaona huko anaendelea na bata. Amewatengenezea wavu wao ili wasizurule zurule na pia wasichanganyikane sana na mifugo mingine. Huku kama unavyoona kuna bata mzinga. Bata mzinga na kuku baadhi. Huku bata mzinga hapo na kuku baadhi kama unavyoona. Hapa kapanda aloe vera, unaona? Hii tibu typhoid sana hii, mafua nini hii aloe vera hii. Kama unavyoona. Na hapa pia kaweka kanga weupe. Hasa wale kanga wa madoa. Hii ni spishi nyingine kidogo, tofauti kidogo na kanga ambao walizoeleka. Hawa ni kanga weupe. Umeona anaendelea na upambanaji. Anaendelea na upambanaji. Kama ndio hivyo tunaendelea kumshia vifaranga wake hapa. Vifaranga ndio hao wanaendelea kuingia bandani. Hivyo mama yetu huyo ni mzoefu, sio kwamba ni mtu wa kujifunza kama wengine, hapana, huyu ni mzoefu. Wewe ukihitaji kujifunza unakuja kwa mazao yetu hapa mitaa. Wote walioko mitaa ya Kibaha mnakuja kujifunza hapa kwa mazao yetu hapa. Yeye ni mtaalamu, yeye anafanya anachokifahamu aisee.
Ehe. Naona kama kuna baridi.
Hakiki hakiki. Hakiki mmoja mmoja hapo.
Mm.
Hakiki mmoja mmoja.
Napenda hesabu watano watano.
Basi sawa, hesabu watano watano.
Eh.
Wamechangamka eh?
Mm.
Usimulike hivi chini.
Mm. Tano.
Magazeti ataweka kesho. Vifaranga anaendelea kusurvive. Wengine wako chumba kingine, wengine kawaweka hapa. Kama unavyoona, piga simu Mwalimu Enterprises hapa ushauriwe, upewe ushauri, upate mbegu bora ya kuku na pia vifaa bora vya ufugaji. Asilimia kubwa ya wafugaji wengi wanafeli kutokana na vifaa wanavyotumia katika ufugaji wao. Kama ndo mara yako ya kwanza kuona video zetu, channel yetu, usisahau kusubscribe, pia like, comment, uliza maswali kwenye comment yako ili tuweze kutoa video za utatuzi wa changamoto zako. Na pia usisahau kushare ili kuwapa fursa watu wengine waendelee kujifunza kupitia Mwalimu Enterprises.